Karibu katika jambo la leo la Januari 23 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Asteria Renatus mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kitongoji cha Mwanjuli wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza kwa tuhuma za kumuua mdogo wake kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza SACP Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea tarehe 21 Januari mwaka huu majira ya saa 9 ambapo Mlingwa Renatus mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Mwampulu, alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Sumve iliyoko wilaya ya Kwimba.
Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi pia katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mtu mmoja ambaye anaitwa Asteria Renatus. Huyu ni mkulima na mkazi wa kitongoji cha Mwajuli wilaya ya Kwimba kwa tuhuma za kumuua mdogo wake kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali, yaani alimuua huyu kwa kutumia sululu. Tukio hilo lilitokea tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 6 za mchana katika hospitali ya Sumve ambayo ipo katika wilaya ya Kwimba katika mkoa wa Mwanza, ambapo mtu mmoja anaitwa Mlingwa Renatus miaka 15, mwanafunzi wa darasa la 4 huyu katika shule ya msingi Mwampulu, alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu baada ya kushambuliwa na Asteria Renatus ambaye ni dada yake. Inadaiwa wazazi ambao ni Renatus Nicholas, huyu ana umri wa miaka 64, na mkewe Julieta Ngwanchele ana miaka 49, pamoja na watoto wengine walikuwa wameenda shambani na kumwacha Asteria akiwa na mdogo wake. Mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo ameweza kukamatwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika. Katika tukio hilo mtuhumiwa huyo amekamatwa kama nilivyosema, lakini sambamba na hiyo anachunguzwa pia utimamu wa akili yake. Atafikishwa katika vyombo katika hospitali kwa ajili ya kupimwa na kuchunguzwa afya yake ya akili.
Wananchi wa mtaa wa Ibindi, kata ya Zongomela, halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, wameuomba uongozi wa kata hiyo kuboresha miundombinu ya barabara ambayo wametaja kama kikwazo katika shughuli za kimaendeleo. Kwa upande wake, kaimu meneja wa TARURA mhandisi Masula Juma amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku akisema tayari wataalamu wamefika kwa ajili ya kufanya tathmini na amewataka wananchi kuvumilia katika kipindi hiki ambacho serikali inashughulikia suala hilo.
Mimi naitwa Juma Abdalla. Hii barabara yetu tunahangaika sana, alafu nyumba zinaathirika sana huko, inatakiwa iongezee mitaro hiyo yote mpaka zahanati pale, barabara iwe fresh kusudi watu wa mgodini tunapita, hata nani serikali yenyewe inapita, inakuwa mambo yanakuwa yanakwenda sawa, kwa sababu mali tunapata huku kila kitu, maisha yanaenda, maendeleo ndio haya. Ndio tunampongeza hata rais wetu Mama Samia, ndio atutengenezee barabara, ndio ombi letu hilo hilo tu.
Mimi naitwa Musa, watu waongezee mfereji upande wa pili kwa sababu mfereji ni mmoja tu, unajaa maji, maji yanakosa pa kwenda. Mimi la kwangu ni hilo.
Jina naitwa Msafiri Mheziwa, nakaa Mwime ya Ilindi, Kahama. Ombi langu mimi watutengenezee hii njia, watuwekee madaraja hata sita milango, mbona itakuwa bora. Hatuna jingine.
Kwa majina naitwa Engineer Masola Juma, ni kaimu manager wa TARURA wilaya ya Kahama. Kwanza niwape pole sana wananchi kwa hali ya mvua zinazoendelea, kwa sababu kwa upande wa miundombinu ya barabara imekuwa ni changamoto kubwa, kwani barabara nyingi zimekuwa zikikatika na maeneo mengine kupitika kwa tabu kulingana na uwepo wa mvua nyingi ambazo ni nje ya matarajio yetu. Sisi kama TARURA tumejipanga kwa namna tofauti. Kwanza, maeneo yale yote korofi ambayo hayapitiki kwa maana barabara zimekatika, tayari tushayatembelea na tumekwisha chukua taarifa muhimu za eneo husika, kwa maana barabara hizo husika, na baada ya kutembelea maeneo hayo tumefanikiwa kuchukua mahitaji muhimu ya maeneo hayo ili walau kwa kipindi hichi cha mpito tuweze kufanya kazi za dharura na maeneo hayo yapitike. Kwa Kwa hiyo sisi kama TARURA wilaya tumekwisha andaa taarifa ambayo inajumuisha pia makisio ya mahitaji hayo na tumeshaziwasilisha maeneo husika ili kuweza kupata fedha za dharura, ambazo fedha hiyo ya dharura itatusaidia kurescue kwa kipindi hichi cha mpito maeneo hayo yapitike, tukiwa tunajiandaa na matengenezo makubwa zaidi. Pia tumejipanga maeneo yale korofi, hasa maeneo ya barabara hizi kubwa kama barabara ya Nyogo Ilindi, tumejipanga kufanya matengenezo makubwa baada ya kipindi hichi cha mpito, ambapo matengenezo hayo yatajumuisha ujenzi wa ukuta ambaye tunasema ni retaining wall, itafanya kazi ya kuzuia maji yasiingie kwenye kingo za barabara, lakini pia tutaweka madaraja kwa maana ya makaravati ambazo zitaruhusu maji kuhama upande mmoja kwenda upande mwingine kwa kuzingatia mazingira yaliyopo ili isije pia kuleta athari kwa wananchi.
Raia wawili wa Nigeria wanaotuhumiwa kuua na kutoweka na kichwa cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta Rita Waeni huko Kasarani nchini Kenya wamekamatwa huku uchunguzi ukionyesha kuwa waliishi nchini humo kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa tovuti ya Nation, watuhumiwa hao ni William Ovie Opia ambaye muda wake wa kuishi nchini humo umeisha na John Bull Asbo ambaye hakuwa na kibali chochote cha kuishi nchini humo wakati anakamatwa. Constable Wangila kutoka ofisi za mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI huko Kasarani ameiambia mahakama ya Makada kuwa watuhumiwa hao walikuwa wakiishi karibu na eneo ambalo kichwa cha Rita Waeni kilipatikana. Miongoni mwa vitu vilivyopatikana katika nyumba ambayo watuhumiwa hao walikuwa wakiishi ni pamoja na kisu, kitambulisho cha taifa cha Mkenya, simu 6, kompyuta mpakato 3 na laini za simu 10. Na jarida la Forbes limetoa orodha mabilionea 20 wa Afrika kwa mwaka 2024 ambapo Mtanzania pekee aliyopo kwenye orodha hiyo Mohamed Dewji aking'ara kwa utajiri wake kuongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.5 hadi dola za Kimarekani bilioni 1.8 na kumfanya ashike nafasi ya 12 katika orodha hiyo. Orodha matajiri wa Afrika mwaka huu inaongozwa na Aliko Dangote wa Nigeria ambaye ametajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 13.9 huku kukishuhudiwa kupanda na kushuka kwa matajiri wengi wengine wakiporomoka na kutoka kwenye orodha ya mabilionea 20 huku wengine wakipanda na kuingia kwenye orodha hiyo. Nitamatishe jambo la leo kwa kuangazia habari ya burudani ambapo mwaka 2023 star wa Amapiano Tanzania Chino Kid alifanya kazi na mkali wa hip hop Fid Q kupitia wimbo wake unaoitwa Kibabe. Kwa mwaka 2024 Chino anaanza fresh kwa kuingia studio na mwamba wa kaskazini Joh Makini, na hii ilikuwa ni ndoto yake ya siku nyingi. Hivyo ndivyo ambavyo Chino Kid anatutamatishia jambo la leo. Kwa jambo lingine la leo, tafadhali ungana nasi tena kesho kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Twitter, X, YouTube, bila kusahau tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.